Nakumbuka wakati ambapo maisha yalikuwa mepesi mno, wakati ambao hatukuhitaji viatu kuchunga ng'ombe na mbuzi wetu.
À jamais, jamais, je ne t'oublierai.
Tungetembea mbali bila hata kufikiria mara mbili mbili. Kuwinda bila viatu ilikuwa sehemu tu ya maisha yetu ya kila siku.
Je ne t'oublierai jamais, à jamais.
Naenda kwa babu mimi nikachinjiwe kuku.
Tulikuwa tukiwasikia wakulima, wawindaji na wanakijiji wakiimba huku wakiendelea na shughuli zao za kila siku.
Je ne t'oublierai jamais.
Ilikuwa ni sauti nzuri iliyojaza anga. Usiku tungekusanyika karibu na moto na kusikiliza hadithi kutoka kwa wazazi na babu zetu.
Jamais, jamais, je ne t'oublierai jamais.
Wananikumbusha nilikotoka na mimi ni nani. Kwa kuwa nililelewa Afrika, nilipenda kumfuata babu yangu msituni ambako alikuwa mganga. Uzoefu huu uliunda uelewa wangu wa tiba asilia na umuhimu wa kuhifadhi urithi wetu wa kitamaduni. Ilikuwa wakati wa kufurahisha na wa kuelimisha ambao nitauthamini kila wakati.
Ijapokuwa niko ughaibuni, lakini siwezi kamwe kuzisahau siku hizo za zamani. Siwezi kamwe kuyasahau maisha ya kwetu kijijini ambako watu wote walijuana na waliishi kama jamii moja.
Siku za malezi yangu, siku ambazo nilizifurahia kweli, siku ambazo jamais, jamais, je ne t'oublierai jamais. Nilikuwa katika familia ya baba mwenye wake wengi kijijini. Maisha yalikuwa rahisi. Nilijiona kuwa na bahati kuketi kando ya babu yangu jioni huku akinisimulia hadithi nyingi. Sikumbuki nyingi isipokuwa moja ambayo sio rahisi kamwe kuisahau, kwani inanikumbusha mengi kuhusu marehemu bibi. Ilikuwa ina kisa asili.
Hapo zamani za kale, katika nchi moja ya kufikirika barani Afrika,
Binti mfalme ambaye alikuwa ameposwa na wengi alikabiliwa na maradhi yaliyomhangaisha sana mfalme na waganga wote wa himaya yake kwa muda mrefu.
kulikuwa na binti mrembo, binti mfalme, ambaye alikuwa amefikia umri wa kuolewa na akawa anawakataa vijana wote wanaoleta posa mpaka walete kifaa kitakachomridhisha yeye.
Miongoni mwa waliokuwa wamemposa binti mfalme ni ndugu watatu waliokwenda mbali kutafuta kila mmoja wao kifaa kitakachomridhisha binti mfalme,
Basi wakaja vijana watatu ambao wamefanana shilingi kwa nyingine. Na walikuwa wana maadili mazuri, wana tabia nzuri. Haya, wazee wakaingia kilingeni, wakatakiwa waende nchi za mbali kutafuta kila mmoja kifaa.
ambacho kila anayepeleka posa lazima awasilishe chake.
Huko mbali mmoja akapatiwa na Bikizee kioo,
Huko mbali, ndugu hao watatu wakapewa kila mmoja kifaa chake. Wa kwanza kapewa kioo,
lakini hakikuwa kioo cha kawaida, bali kiona mbali. Ukikitizama unaona mbali, tena unasikia na sauti ya huko mbali.
na mara wakaona jinsi binti mfalme alivyokuwa akiteseka kwa maradhi, huku waganga wakishindwa kumponya.
Wa pili akapatiwa koja, lakini halikuwa koja la kawaida, bali mtu yoyote mwenye ugonjwa wowote ukimgusa nalo anapona.
Ni dawa kwa maradhi yoyote yale yawayo.
Na watatu akapatiwa mkeka, lakini haukuwa mkeka wa kawaida, Ukikaa hapo juu yake na ufumbe macho useme unataka kwenda popote pale duniani, unapelekwa huko mara moja.
Ndugu hao watatu wakaabiri mkeka huo mmoja na kufumba na kufumbua wakawasilishwa kwa mfalme.
Kule kwa mfalme wakaona waganga wote wanajitahidi, lakini binti mfalme yuafa, ana madonda, mgonjwa sana. Basi haraka yule mwenye koja akamgusa nalo, binti akarudi vile vile walivyomwacha, mrembo ashani. Haya basi, ikawa mtihani mkubwa.
Ukawa mtihani mkubwa kwa mfalme amwoze nani bintiye miongoni mwa ndugu hao watatu.
Nani kama ni wewe mfalme, ungemwoza yupi bintiyo? Mfalme alishindwa.
Ukawa ubishi mkubwa, mkeka uliotuleta ulikuwa wangu.
Kama si mkeka wangu, tungekuja vipi haraka?
Kioo kilichotambua maradhi yake kilikuwa changu.
Ukawa mbishi mkali sana. Ni nani amwozeshe bintiye miongoni mwa hao vijana watatu ambao wameokoa maisha ya bintiye huyo?
Koja lililomponya lilikuwa langu.
Ukawa mbishi, kila mmoja amtaka yeye. Mkeka uliotuleta hapa ulikuwa wangu.
Sasa kama si mkeka wangu, eh?
Haya, kama si hilo koja langu, angepona huyu? Nauliza tu,
Kama si koja alikuwa yuafa huyu, alikuwa yuafa.
kama si hicho kioo changu, tungejuaje sisi? Tungemwona vipi huko mbali?
Kama si kioo changu, eh? Ingekuwaje?
Mpaka wakaingia kilingeni.
Waganga wa mfalme wakaingia kilingeni na binti mfalme akageuka kuwa chungu, na wale ndugu watatu wakageuka kuwa mawe matatu yaliyokibeba chungu hicho kimoja.
Na hivyo ndivyo jinsi mababu zetu walivyopata chungu cha ajabu